Akizungumza, mkurugenzi wa kampuni ya Ludewa Coal Farid Said amesema kampuni hiyo inamiliki eneo la ukubwa wa hekta zaidi ya 800 zenye makaa hayo, na kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika eneo hilo na uwezo wa kuchimba makaa hayo kwa kipindi kisichopungua miaka 90.
Tumefanya exploration kwa asilimia 60. Asilimia 60 hiyo tumepata miaka zaidi ya 90 tunaweza tukachimba. Utafiti unaendelea huku tunazalisha, huku utafiti unaendelea. Tumefanya huu utafiti tuliofanya mwanzoni tumepata mpaka 7.5 calorific value ambao unaotumika sana ni kuanzia 5.9 mpaka 6.2, lakini kwenye uchimbaji kwa wataalamu wanavyotuelekeza, kama mkaa unakuwa uko juu sana, basi unauchanganya na ule uliokuwa chini, wenyewe wanavyodai majiolojist.
Katika hatua hiyo ya awali, tayari wakazi wa maeneo ya jirani na mradi huo wameanza kunufaika na fursa mbalimbali za kibiashara na kazi ndogo ndogo, huku mkurugenzi huyo akieleza mkakati uliopo katika kutoa ajira kwa wazawa.
Nanufaika na mradi huu uliokuja sasa hivi kibiashara. Kama tunapika chakula na sisi tunanufaika kwa hilo. Nikipika wali kwa nyama au samaki, maharage, chapati asubuhi na chai wanakula.
Mimi kwamba nashukuru mzee, tupo pamoja.
Asante.
Amenishirikisha katika kazi hizi na mimi nimewashirikisha wanachama. Kama unavyotuona tunafanya kazi kwa kulipwa pesa. Tunaamini kwamba tunapata pesa, tunapunguza adha ya matatizo yetu nyumbani.
Tulokuja tunaoendesha hapa mradi kama unavyotoa ni watu wanne tupo. Kwa hiyo tegemezi letu lingi ni la watu wa hapa, nguvu kazi ya hapa. Ina maana watu watakaokuja sasa ni wataalam tu, ndio tulivyokubaliana tangu nilivyokuja mara ya kwanza 2017 16 ndio mara ya kwanza nakuja hapa. Tulikubaliana kwenye kikao na nikawaahidi kwamba kazi yoyote ambayo watakaokuja kutoka nje ni wataalam kutoka nje ya Ludewa.
Aidha, kwa upande wake mbunge Joseph Kamonga pamoja na diwani wa kata hilo Matai Kongo wakawa na haya kusema juu ya mradi huu.
Eneo hili hapa chini nilipokanyaga pana utajiri mkubwa sana wa makaa ya mawe. Kwa eneo hili ni leseni ya uchimbaji ya kampuni ya Ludewa Coal. Kampuni hii imeshafanya utafiti hapa na kujiridhisha kwamba kuna mkaa ambao wanaweza kuvuna kwa miaka isiyopungua 90. Kila siku lori 10 wanataka ziwe zinatoka Ludewa kwa mwezi, manake ni lori 300. Ase wafanyabiashara mbalimbali walioko maeneo mbalimbali kwamba Ludewa sasa ina fursa, waje kujenga vituo vya mafuta, waje kujenga nyumba za kulala wageni.
Toka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.